Kituo cha daladala kiukweli, kiupande mmoja hakiridhishi. Sababu kuu kwanza ni sehemu ambayo kwa pana mlima, alafu pia ni sehemu ambayo kwa ina mpindo. Alafu eneo la kuegeshea daladala ni dogo. Na sehemu pia la kupakia daladala kusubiri abiria vile vile ni dogo, alafu ni jembamba, haliridhishi. Kwa mtu aliyekuwa na chombo cha moto kutokea juu ni hatari zaidi, kutokana na daladala inayopinda na watoto pia wanaokatisha kwenda mashule, kwenda chuoni.
Nitajaribu kukaa nao na kuzungumza nao kwamba tujumuike kwa hili na tusaidie mchango huu, shanifahamu, na kushirikiana baadhi ya maneno kwamba tushirikiane tujengewe stendi nyingine hapa ambayo ni mzuri na abiria watapata kutulia na kustarehe.
Kituo mimi nadhani hakipo sehemu sahihi kabisa. Tunafahamu ile serikali wangalikaa kaliangalia kwa kina vizuri, ingalikuwa ni bora zaidi, kutokana na kama hali unavyosema, kama juu ya mlima kuna gari zinatoka huko, nyingine zinafeli breki na kuna wingi wa watu hapa, inakuwa haileti taswira mzuri kusema la ukweli.
Eneo hili zamani lilikuwa lina mandhari nzuri sana kwenye miaka ya 2000 mpaka 2003 ambapo ilipoanza ruti za Kijichi, ndio ikawa ni sehemu ya kupakia na kushusha abiria katika eneo hili. Na lilikuwa eneo hili kama mkiliangalia lilikuwa lote liko safi, maji yakitoka juu yanakwenda zake mpaka kwenye bomba kubwa kule na yakutanyika na kuelekea maeneo ya pwani. Lakini kutokana na uharibifu huu ambao uliotokea baada ya kuwekwa kituo cha daladala, imekuwa shida kwa wananchi wa eneo hili na kilio kikubwa sana pindi inaponyesha mvua, maji hukata na yakaelekea katika maeneo yao ya nyumba. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali yetu, serikali sikivu, kwamba watuangalie kwa jicho la huruma wakazi wa shehia ya Kijichi, ili kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kuliondoa hili eneo la kituo hichi na kulipeleka aidha juu, kwa sababu ukiangalia katika eneo hili hapo ambapo kilipo kituo sasa hivi cha daladala ni chini ya mlima, na mlima wenyewe ukiangalia juu una krosi. Kwa hivyo wakati dereva anatoka juu na mtu mwenye daladala anatani kuja kupakia abiria upande wa pili, inakuwa inasababisha sana ajali. Tumeshashuhudia ajali nyingi na watu vijana wetu wengi wamepoteza maisha katika eneo hili.
Tuko hapa katika eneo la Kijichi, tunaliita Spice, eneo ambalo linageuza hizi daladala za Kijichi darajani, lakini pia za Fuoni Kijichi. Kwa kweli eneo hili ni hatari sana kwa maisha yetu sisi binadamu, kwa sababu hichi kituo kipo chini ya mlima ambao unatokea huko eneo la Mndo. Kwa hiyo na wenye madaladala wakifika hapa wanageuza. Sasa huu wakati wa kugeuza ndio wakati ambao unakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu ilishawahi kutokea ajali hapa, konvoi likagongwa na gari la mchanga ambalo lilikuwa linatoka huko juu linashusha mlima. Tunajua gari ikiwa inashusha mlima inakuwa inakuja kwa spidi na ni ngumu pia kufungwa breki. Kwa hiyo gari ile ilikuja ikakanyaga ile konvoi na watu wengi walipoteza maisha kwa kweli. Kwa hiyo na ili eneo tumeshalisemea siku nyingi sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia idara ya usafiri na leseni, lakini baraza la manispaa Magharibi A watusaidie hichi kituo kukamishia katika eneo la Mndo, eneo ambalo litakuwa salama kwa maisha ya wakazi wetu wa jimbo hili la Bububu. Kwa sababu kuwepo pale kituo eneo la Mndo kwanza ni usalama wa wananchi, lakini pia kutawasaidia wenzetu ambao wanatoka eneo la Miwani huko Kizimbani, lakini pia wale ambao wanatoka eneo la Dole. Itasaidia gari za Kianga zikiwa zinaishia pale, lakini gari za Kijichi pia zikiwa zinaelekea katika eneo lile, kutawasaidia wale wananchi wengi ambao hali zao ni za chini, kwa sababu wanaposhuka hapa eneo la Kijichi hulazimika kuchukua bodaboda na kuelekea katika eneo hilo la Kizimbani Miwani au eneo la Mndo, ukizingatia kuwa gari za Miwani ni chache sana kutokana na ubovu wa barabara. Kwa hiyo niombe sana serikali yetu sikivu ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama wasimamizi wa hiyo serikali tuiombe sana, na lengo la serikali na chama chetu ni kuwasaidia wananchi hasa wa hali za chini kutokana na maisha yao. Serikali ipo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwasemea.
Lakini jingine naiomba mamlaka husika, kwa maana ya kwamba idara ya usafiri na leseni, ili jambo iridhie. Ili jambo iridhie. Lakini pia nawaomba watu wa kilimo pale Kizimbani, lile eneo tumeliomba ambalo halitumiki kwa sasa hivi na kilimo hakuna chochote kinachotumika, lakini tutambue kwamba wizara hii imeundwa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya kutoa huduma wa wananchi. Kwa hiyo serikali inapotaka au wananchi wanapotaka, kwa sababu ndio mali yao, basi pasiwe na vikwazo.
Sasa tumezungumza sana katika municipality zetu kwamba hichi kituo hakifalii, lakini bado kuna mikono ambayo kidogo haijakaa vizuri katika nyanja nyingine.
Sasa tunaomba kwa kupitia taarifa zetu hizi hapa sasa hivi imefikia wakati kwamba basi kwa sasa ni majuzi juzi tu wamegongwa watu katika kituo hiki, kama tunavyoona movement za gari, watu wameumia walioumia, na wengine utakuta vile vile wameumia vibaya sana. Sasa mpango wa municipality sasa hivi kwamba hichi kituo hapa kihami kisonge zake juu, hizi gari zimalizie ruti yake Mndo, ili kwanza tutarahisishia watu kazi vile vile usafiri, lakini pia kitachosaidia vile vile kwamba kuepusha hii congestion ya magari migeuzo kama mnavyoona vile vile na hizi ajali. Kwa hivyo hiyo ndio ziara yetu, azma yake ni hivyo, ili watu waone uhalisia hapa chini ya kilima gari zinageuza, gari zinashusha. Kwa hivyo ni mazingira hatarishi kwa binadamu na uhai wao.
Zaidi ya miezi 6 tunalizungumzia swala hili katika ngazi ya baraza letu, baraza la madiwani manispaa Magharibi A, lakini taarifa hizi wa sehemu mbalimbali za serikali za Afrika tunaomba lai kituo hiki hapa ambacho si cha rasmi kihamishwe, kitoke sehemu hii hapa kipelekwe Mdo. Kikishapelekwa Mdo kitakuwa kituo. Changamoto kubwa inayojitokeza hapa juu kidogo ya kilima hiki hapa kuna msitu mkubwa ambao watu hawana amani. Kila kukicha watu wananyanyaswa, watu wanabakwa, watu wananyang'anywa mali zao, na wao katika maisha yao vile vile wanajeruhiwa. Lakini pia tuna wafanyakazi na tuna wanafunzi, tuna taasisi ya kilimo hapo juu ya utafiti, lakini pia tuna skuli zetu, skuli ya Mikindani sekondari, lakini kuna skuli ya Dole ya sekondari. Lakini sasa changamoto iliyopo, wanafunzi wanaotoka Bububu kwenda kule hawafiki kwa wakati, lakini pia wanaondoka kabla ya muda wao. Mimi nahisi sasa ushafika muda kituo hiki hapa kwa makusudi tuchukue hatua zisizokuwa za kinzani ili tuweze kuhamisha kituo hiki hapa. Eneo la kijiografia kwa kweli haliruhusu kuweka kituo cha daladala, na si mara ya kwanza kumetokea ajali nyingi, na tuna mwingine hapa mheshimiwa diwani wa viti maalum Bisemeni aliwahi kupata ajali hapa. Huu ni mkorogano wa magari ulitokea, lakini pia kuna gari la malingi 10 lilikata breki juu likafeli na likaua watu zaidi ya mmoja. Tunasubiri kitu gani kifanyike tena serikali iweze kutusaidia? Sisi kama viongozi wa serikali katika ngazi ya madiwani tunasisitiza na tunaomba na tunaunga mkono juhudi za kiserikali zifanyike, kituo hiki kihamishwe. Sio rasmi duniani kote, wenzangu washasema huwezi kuona kituo cha daladala kimewekwa katika jiografia hii hapa. Kwa kweli mazingira sio rafiki kwa binadamu na hata watumiaji wengine wa barabara. Mimi niseme tu kwamba sasa kwa hali ilipofikia sasa kuna haja tushirikiane, ikiwezekana jeshi letu la polisi lije lichukue hatua zake za msingi, kwa sababu moja ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu pamoja na mali zao zinakuwa salama. Ndio watakuwa wanatimiza majukumu yao. Pamoja na sisi viongozi tusimame pamoja tuweze kuondosha hii hali hii hapa, tusubiri mpaka makubwa yatokee.